Sasa Yesu hajatuambia atakuja usiku au mchana, alisema tena, alitoa mifano yote. Watakaokutwa shambani wanalima, mmoja tabaki. Watakaokutwa kitandani wamelala, mmoja atanyakuliwa. Watakaokutwa wanasaga unga au chochote, mmoja atachukuliwa, mmoja tabaki. Ndio maana tunapaswa tulinde moyo. Sema linda moyo wako kuliko yoyote unayopaswa kulinda. Watu wameweka mageti makubwa, walinde watoto, walinde mali zao. Mungu anakuambia linda sana moyo wako kuliko yote. Sema kuliko yote. Kwenye moyo ndio mahali pale tunakumbuka. Hata mtu anapopona mapepo tuna test moyo, na huyo moyo kwa sababu uko nafsi, uko ndani ya nafsi, tunataka kujua kama kweli nafsi imerudi. Mtu anapoponywa mapepo yake, mashetani yanapotoka kwa mtu, tunampima nafsi yake, tunapima moyo. Je, uko salama? Je, nafsi imepona? Moyo ni nini? Ni mahali unapotambua, unapoweka siri zako. Hebu tusafiri twende nyumbani sasa hivi. Haya, turudi. Tumesharudi eh? Eh? Nenda nyumbani, rudi hapa. Umeshaenda na kurudi. Nenda mahali pale unapoweka hela zako. Umeshaenda? Haya, kumbuka akaunti yako ya pesa, kumbuka namba yako ya simu. Tatu, umeshaikumbuka eh? Eh? Namba ya simu. Wengine mna simu hata namba yako yenyewe huijui. Sasa wewe ndio unaitwa moyo. Sema moyo. Pale ndio linda sana pale. Panapoweka siri unazozijua wewe mwenyewe peke yako. Pale ndio Mungu anasema linda sana, sio akili. Anajua Mungu kwamba tunatofautiana shule, mwingine hajaenda, na akija kutuhukumu kwa akili anajua atatuonea. Ndio maana anasema linda moyo, maana moyo anao yeyote. Mbwa zina moyo ila hazina roho. Mbwa ina nafsi lakini haina roho. Mti una nafsi ule, ndio maana ukiukata unalia, lakini hauna roho, hauna spirit. Wanyama wote wana moyo na nafsi, ila hawana roho. Bwana asifiwe sana. Amen. Hapo ndo naambiwa linda. Leo tunashughulika na moyo tu, ambayo ni kitu ambacho cha muhimu sana. Kwa sababu Mungu nisema hapo. Yesu amekaribia kuja. Naomba mtanisaidia kusoma kwa sababu ya muda. Mtanisaidia kusoma. Hebu fungua Marko, linda pale, usilale na vitu. Hakikisha uko innocent guilty. Dhamiri yako iko sawa sawa. Na pale ambapo dhamiri yako inakwambia hapa tengeneza, tengeneza kweli. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Marko, nisomee hapo. Naomba G, shika mic, nisaidie kusoma vizuri. Marko sura 7 mstari wa 21 na 23. Tulinde nini?
Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi.
Maana ndani ya moyo, mioyo ya watu kutoka mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Mwambie mwenzako unawaza nini? Mawazo mabaya. Mawazo mabaya kama nini? Ehe. Leo atanikoma. Hey! Maana mwanadamu Nishafundisha mwanadamu kamili ambaye hajaokoka yeyote, muovu, muovu, mtu muovu. Sisi si waovu, sisi waovu, ila tunaweza tukawa na makosa yetu na madhambi. Muovu ni mtu muovu ambaye kwa siku anawaza mawazo matano na yote ni hovyo kasoro moja. Ataibaje? Atasemaje uongo? Atazinije? Atalipaje kisasi? Moja tu la kupeleka nyama nyumbani au kumpelekea mume wake kaptula ndio zuri, au nyama nyumbani. Mawazo mabaya, linda ndani ya moyo. Na Yesu ameediti hapa, aliediti Yesu. Ukikona kwamba ile Old Testament yote imeshughulika na haya, ndio masheria yalitungwa. Maana ndani ya moyo, usione mtu amekaa hivi, usione mtu anatembea hivi, unaweza ukasema jamani, Mungu sampe, mbona mtu ameonewa sana? Ndani ni mtu mkofi mno, ndani ya moyo. Ndio maana Mungu anapofanya kitu haangalii sura ya mtu, anaangalia ndani ya moyo. Hata baraka za mtu usione kwa nini Mungu amechelewa kwa watu wengine, moyo ndio una shida. Huyu nikimpa ataua watoto wangu, huyu nikimfikisha level fulani atamaliza, huyu nikimbariki atatoroka SPC. Ngoja akae ifikie mahali fulani, pandisha viwango vya kiroho. Ndani ya moyo wa mtu unatoka ubaya, mabaya, uasherati tunaujua, wivi tunaujua, uaji tunaujua, uzinzi tunaujua, tamaa mbaya tunazijua, ukorofi tunaujua, hila tunaijua, ufisadi tunajua, kijicho tunajua, matukano, matusi tunayajua, kiburi tunakijua, upumbavu. Upumbavu sio tusi, ni mtu anayefundishwa lakini ana behave as if ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Upumbavu sio tusi, ni sifa ya mtu. Pumbavu huyu ni mtu wa kufundishwa tu, lakini mara zote hakui, yuko kama mjinga mjinga, huyo ni mpumbavu. Na mpumbavu, Biblia imesema kwamba mapigo yake ni mengi kuliko mjinga, maana mjinga hajui, ndio maana anafanya kama mjinga. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia unajisi mtu unajisi. Nasikia? Ndio Mungu asema linda sana kwa maana.